Idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Afrika Kusini imefikia watu 200,000. Waziri wa Afya Zweli Mkhize amesema kwamba mikoa minne imeshuhudia ongezeko la maambukizi, akiongezea kwamba huenda amri ya kusitisha shughuli za kawaida na watu kusalia nyumbani ikatangazwa tena. Mikoa hiyo ni Gauteng, Western Cape, Eastern Cape na KwaZulu-Natal. Wizara ya Afya hata hivyo imesema kwamba idadi ya maambukizi ingekuwa kubwa zaidi iwapo hatua za kusitisha shughuli za kawaida na kuamuru watu kusalia nyumbani hazingechukuliwa. Australia imesitisha tena shughuli za kawaida na kuamuru watu kukaa nyumbani katika mji wa pili kwa ukubwa wa Melbourne. Watu hawaruhusiwi kutoka nyumbani isipokuwa kama wanakwenda kununua chakula au dawa. Amri hiyo itatekelezwa kwa muda wa wiki 6. Uamuzi huu ambao umeathiri shughuli za kawaida za watu milioni 4.9 umechukuliwa saa chache baada ya mpaka kati ya Victoria na New South Wales kufungwa. Maambukizi mapya 199 yamethibitishwa nchini Australia na kufikisha idadi ya watu 8,800 ambao wameambukizwa virusi vya korona nchini humo. Watu 106 wamefariki. Umoja wa Ulaya umetabiri kwamba uchumi wake utaanguka zaidi ya ilivyotabiriwa kutokana na janga la virusi vya korona. Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona katika Umoja wa Ulaya imeanza kupungua na watu kuanza kurejea shughuli za kawaida. Uchumi wa Umoja wa Ulaya wenye jumla ya nchi 27 umetabiriwa kuanguka kwa asilimia 8.3 mwaka huu kabla ya kuanza kukua kwa asilimia 5.8 mwaka 2021. Utabiri wa mwezi Mei ulionyesha kwamba uchumi utadorora kwa asilimia 7.5 mwezi huu kabla ya kuanza kukua kwa asilimia 6 mwaka 2021. Wanafunzi wasio raia wa Marekani watatakiwa kuondoka Marekani au kuhamia vyuo vyenye masomo ya darasani iwapo masomo katika vyuo wanaposoma sasa yatatolewa kwa njia ya mtandao kuanzia msimu mpya unaoanza Agosti. Agizo hilo limetolewa na idara ya uhamiaji Marekani. Hata hivyo, hakuna taarifa za kutosha kuhusu idadi ya wanafunzi ambao wataathirika na agizo hilo. Wanafunzi kutoka nje ya Marekani hugharamia pakubwa katika kufadhili shughuli za vyuo vikuu nchini Marekani kwa sababu hulipa karo inavyostahili. Idara ya uhamiaji imesema kwamba haitaruhusu watu walio na viza za wanafunzi kusalia nchini iwapo vyuo vyao vitatoa masomo kwa njia ya mtandao. Na mvua kubwa imesababisha mafuriko na maporomoko ya matope yaliyofunika barabara nchini China. Kulingana na shirika la habari la serikali ya China CCTV, watu 424,000 wameathiriwa na mvua hiyo katika mkoa wa Anhui. Zaidi ya watu 1,000 wameokolewa na kuhamishiwa sehemu salama katika mji wa Huanggang. Hakuna vifo imeripotiwa kutokana na mafuriko hayo. Nyumba 17,000 zimeharibiwa kutokana na mafuriko hayo kote nchini China.